Kosa muda, tumeona tupokee kwa njia hii ili tuziwahishe kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini tutatenga siku maalum ya kuja sasa kuitoa ripoti hii hadharani kwa wale wadau wote wanaohusika ili tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kawaida. Kwa hivyo nitamwomba waziri aifikishe kunakohusika ili tuwe ndani ya muda unaotakiwa, alafu nitapanga muda mwafaka ili sasa tuje tuzungumze na wadau wote.
Kwa mujibu wa kifungu 112 kifungu cha 5 kinamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali awasilishe taarifa yote ambayo ataikagua aweze kukuwasilisha kwako ili hatua nyingine ziendelee. Mbele yako hapa tuna ripoti 7. Tuna ripoti ya serikali kuu kwa maana mawizara na taasisi zote. Tuna ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Tuna ripoti ya idara maalum pamoja na wote ambao walikuwa chini ya idara maalum. Lakini tuna ripoti ya mifumo ya TEHAMA yote ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tuna ripoti ya mashirika ya umma. Lakini pia tuna ripoti ya ufanisi ambayo tumekagua kwa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi huu kwa sekta ya afya, kwa sekta ya elimu, kwa skuli zote zilizojengwa, skuli 12, lakini pia tumefanya ukaguzi wa skuli ile ya Boleo ambayo tulinunua, lakini pia tumefanya ile ukaguzi katika skuli zile ambazo tumefanya matengenezo, lakini pia na matengenezo ya vyoo na sehemu nyingine zote tumefanya ukaguzi huo na tumeonyesha yale yote ambayo yalibainika katika ukaguzi huo.